Nitakuwa haraka, nitaenda haraka sana ili nikaribishe mnenaji wa mwaka 2026. Bwana asifiwe sana. Nilitoka hapa tarehe 21 nikienda nyumbani kwa ajili ya matanga ambayo ilishika familia yaye. Weka king'ora kando bwana. Sasa nilipofika mahali pale, kwa hakika ile mission ambayo ilinipeleka pale ilienda successful. Bwana asifiwe sana. Na siku ya mwisho nikitoka huko nikikuja, nikawa na mamangu mzazi, akawa ananinenea maneno mengine, na baada ya kunena yale maneno, nakumbuka Jumapili nikiwa kanisani, nilikuwa ninaalika watumishi wa Mungu nyumbani, na kuna unabii ambazo zilikuwa zimetimia ama maono fulani Mungu alikuwa ameonyeshana na yalitimia. Watumishi wakasema kweli tulionyeshwa ndio haya. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipotoka, kuna maneno ambayo niliambiwa nikarudi, na kumbe shetani hakufurahia, akapanga njama. Tarehe 29 saa 5 ya usiku, baada ya kuongea na mama yangu mchana, nilipigiwa simu, watu wakipiga nduru ya mama yangu amekufa. So wakati dada yangu alinipigia simu analia, na yeye tu ndio alipatikana kukuja nyumbani. Sasa alikuwa hapo nyumbani, nikamwacha na mama, yeye atarudi kwake tarehe 3. Alinipigia simu akilia, ndio huyu mama anakufa saizi, ameshaniambia mpaka maneno yake ya mwisho, macho yameshageuka. Nikamuuliza, si ni huyo huyo ndio nimeongea naye the whole day mpaka usiku nikaongea na nyinyi? Akasema ni yeye. Nikakata simu. Kitu ikaniambia nikikata hiyo hivyo simu, huyo mtoto atabaki kwa hali hatari. Nikampigia nikamwambia tafuta mtu fulani na mtu fulani. Mimi nikabaki kwa dakika kama 5 hivi, hata dakika 5 haikuisha. Nikaambia Mungu, hawezi ruhusu niyapokee yale maneno alafu yale yote yatendeke mahali pale, alafu ukamwondoe mama yangu saa hizi. Sitakubali, wakati wake haujafika. Wacha niwaambie wapendwa, wakati watu wa familia walikuja, walishindwa cha kuongea, walijua huyu naye ameenda. Hata kila mtu alikuwa anataka aanze tu kupiga tu nduru sasa, yaani iko tu officially kwamba ameshaenda. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya dakika kama 10 niliwaambia watafute gari, alipelekwa hospitali na kesho yake alikuwa ametolewa tena kwa ward, anarudishwa kwa nyumba. Saizi anatembea, anaongea, anakula. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ninasema hivi? Kuna mambo ambayo mtu anaposhuhudia ya kwamba Mungu ametenda, shetani halali. Kwanga naambia watu, wewe ulipanda gari, ulichukua climax, ukashinda the whole day kwa barabara, ukalipa fare. Lakini shetani mwenye yule shetani wa kwenu mwenye anashindanga na wewe hakulipa fare, yeye alikuja bure. Sasa ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kumuondoa mahali pale, kwa sababu ilikuwa tu kidogo nianze kupigia washirika simu ya kwamba tafadhali wapendwa, naenda kuvuka na matanga, mamangu ameenda. Lakini nashukuru Mungu sana, ninashukuru huyo Mungu ambaye amefanya huyo mzazi akaona mwaka huu ambapo shetani alikuwa amepanga ya kwamba hayatatendeka, lakini kwa uwezo wa Mungu ameona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho naweza waambia nyinyi ambao mko na wazazi, waombeni wazazi wenu, waombeni hao wazazi. Yule aliyekulea, hata kama hauna mzazi, yule ambaye ukienda nyumbani unaendanga kwake, ombea huyo mtu. Kuna vitu ambavyo shetani hataki kuona. Shetani hataki kuona mtu ambaye anainuka na ushuhuda ya ushindi ya kwamba ameshindwa. Anaposikiza ushuhuda kama hiyo, anainuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukue watu ambao tuko gangari, tukue macho, tukue watu ambao wako steadfast. Unaona mwanajeshi wanga bembelezi saluti kidogo tu na imerudi chini mahali pake. Kaa kama mwanajeshi ili tu sense zile tactics za shetani. Alafu pia usikuwe muombezi ambaye maombi yako inavutwa kutoka Ruai ifike hapa ndio sasa ikuwe injili imechemka. Je, kuna watu wengine ambao wanaweza omba wakijirudia mpaka afike hata town, sasa yanachemka. Kwa mtu ambaye unaweza confront Mungu na solid words, waambie Mungu ya kwamba nifanye hii Mungu wangu, kwa sababu wewe unamjua Mungu unayemtumikia. Kila mtu hapa anajua Mungu wake kulingana jinsi huyo Mungu anamtendea kazi, au sio? Kila mtu hapa unajua Mungu wako. Kwa hivyo tuwe watu wa maombi sana, na mwaka huu venye tumeingia hivi, jua ya kwamba ni safari mpya ambayo imeanza. Usikubali ubakie jinsi ulivyokuwa mwaka uliopita ama urudi chini, bali ombi lako la kila siku ni ya kwamba uendelee tu kupiga hatua, uendelee, uendelee katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nichukue nafasi nikaribishe Justus Gospel kwa ajili ya